Una roho chafu sana we mwanaume, una roho chafu sana. Mimi nakuchukulia kama mtoto wangu, sipeleki kukugusagusa sana na kuachaga hivyo hivyo. Lakini kitendo cha kupigia simu BASATA wafungie nyimbo ya Roma Katoliki, hiyo ni roho chafu, sijawahi kuona. Unasema watu mfanye kazi, watu mjitume. Imekuwaje upige simu BASATA kuambia wafungie wimbo wa Roma, kwamba huyu yuko nje anatukana serikali, unajua mtu mwenyewe si vitu gani gani, unajua ulioyaropoka, lakini sio vizuri. Pamoja na kuropoka kote, nyimbo iko trending namba 2. Sasa Watanzania, naombeni muendelee kupigia msumari, twende trending namba 1 kama mwezi mmoja au miezi miwili kabisa. Roma anaimbia jamii. Diamond yuko lazi awarambe hata matako hao viongozi wa CCM, anajua anakula, wanampa kula na wanampa pesa nyingi kuliko msanii yoyote jukwaani. Nyimbo hela anazopewa kina Kiba, sio akina Vanyu, akina nani, Diamond anapewa mara tatu yake. Mara tatu yake. Ngojeni niwaambie, kuna kitu nakuta wasanii wanalalamika kwamba huyu mtu jamaa bwana ndio anaonyesha hivi, ndio ana roho nzuri sana, lakini anapoamua kugoma mtu kwamba usiende mbele, huendi mbele. Na anajua mwenyewe anagomesha vipi. Ni kama hivyo, unapigaje simu BASATA? Unapigaje simu BASATA kwamba jamani, hamjaona kilichotokea? Huyu mtu anamtukana rais. Rais ni nani? Samia ni nani? Hivi rais ni kina nani kwa mfano? Rais anajua Roma anaishi vipi, anakula vipi? Amefanya kazi. Umekuja kututukana kwa no, matusi ya ajabu. Kiungo cha wazazi umekuja ukakitukana kabisa. Ukiwa na kina Ominipo sababu ni machoko hao. Ukiwa na hilo nani lina ni Omari ambao ndio kwenye grupu na yeye wapo. Hey. Ni wengi. Kwa hiyo hujafanya vizuri. Na nimemsema moja kwa moja, mimi nilijua siku ile ile amepiga simu siku ile ile. Nilitaka kuja kuikwasha, nikamwambia calm down Lecho, mama umepanic, kuja calm down, calm down, usiongee. Nilitaka kuja kuliongea kabla halijatoka mtandaoni. Yaani nilikuja taka kuliongea kabla BASATA wenyewe hawajaposti mtandaoni kwamba tumefungia wimbo wa Roma Tanzania. Lakini Watanzania sasa sio wapumbavu, hata wamepofungia TikTok lakini wamejaa kule. Wanajaribu kufunga lakini wanatumia VPN na nini, wana IQ. Msio mnafanya vitu vya kipumbavu, lakini Diamond kitendo hicho kifanya ni cha hovyo hovyo hovyo. Fanyeni kazi, ndio kama ile wanasema kikulacho si ngoni mwako. Fanyeni kazi, lakini unaenda kuzibia kazi zake. What is that? Kenge wewe. Wetu wa Tanzania Ngigi, wewe ni mavi tu, mavi. Una hadhi gani kwenye taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Wewe una faida gani kwenye Tanzania? Pambana na maukimwi yako, nakwambia Gigi, pambana na ukimwi wako. Kama umekosa kupata nini nasaha kutoka huko wapi mnakochukua mavidonge wapi panaitwa sijui, unapajua mwenyewe. Funga kaburi lako malaya. Acha kuchokonoa pasipochokonoleka. Nakupa warning Gigi. Kwenye taifa wewe ni sawasawa na marehemu tu aliyeshakufa. Nakwambia ukweli. Kwenye taifa letu la Tanzania wewe ni sawasawa na marehemu aliyeshakufa. Kwa hiyo umeshakufa, acha kufufuka. Kipindi cha mapambano. Wapenzi wangu, Tanzania kwanza, Watanzania kwanza. Tarehe 29 mwezi wa 10 ni mapambano kutoa hiyo takataka Ikulu. Samia, unasikia malaya? Mwambie malaya mwenzio Gigi afunge kaburi lake kama ulivyofunga kaburi lako. Gigi, wewe ni mtoto mdogo sana. Kiganjani hapa uingii, ufiki. Wewe ni mtoto mdogo, kiganjani hapa ufikii. Kwa hiyo acha kujitoa akili. Acha kujitoa akili timamu. Unajua yanayoendelea, usije kwenye majeraha ya mwisho kumara mamako kabisa. Wewe na Samia kumara mama zenu. Mbwa malaya wabovu. Samia mwenyewe ndio anatomatoma mpaka na mbwa. Wewe umetuma mpaka michupa unaingizwa. Kumamako kabisa. Koma. Mbwa kabisa wewe.
Unatembea naona kwa ama, yani wewe unatoma kwa mtu kukuwekea nani? Wigi kichwani. Wanakuwekea wigi kichwani, wanakufila, wanakutoma. Haya tu ndugu zanguni, kama hamjavaa kondom jueni nimeshapata maukimwi kutoka kwa Gigi. Kuma nyokoze.
Thamani ya roho ya mtu kuliko benki. Thamani ya Polepole kama wamemuua au Mdude, kuna haja gani hata ukiwa na benki 50? Kuna haja gani kama kuna benki 50? Au waliokufa tu, huyo sio hao tuliona kina Mawazo wamepondwa pondwa. Ukimponda ponda Mawazo hivi anakufa, kuna haja gani ya hiyo benki? Nani ana uwezo kurudisha roho ya mtu? Benki una uwezo ukairudisha, kwa sababu tuna Buzwagi, sijui tuna Nyamongo, tuna madini kibao, tuna uwezo tukaitengeneza benki na ikawa na pesa nyingi tu. Lakini roho za watu hatuwezi kuzirudisha. Tunafanyaje hizi roho za watu zisitoke tena? Tunafanyaje hizi roho za watu zisirudie tena kuuliwa? Tunafanya nini? Tunaanza moja ili roho za watu zisirudi tena zikauliwa. Tunauliwa kama njugu. Leo Heche kakamatwa, hatujui alipo. Wamesema amempeleka Tarime, Tarime haonekani. Wameshamuua kwa sababu yule ni future president. Ni future president kwa 250%. Hakuna kiongozi yoyote CCM mwenye fikra kama za Heche. Hakuna. Hakuna hata hao kina Kabudi, hakuna. Hawataki CCM mtu mwenye akili kuwazidi. Hawamtaki katika ile nchi. Hivi Makonda ndio tunaandaliwa awe rais au Mchengerwa? Wana akili hata ya kumzidi Mnyika, wanajua kujenga hoja. Mnyika akiwa mtoto mdogo tu alijenga hoja akambwaga waziri kwenye Ubungo pale. Akiwa kijana mdogo na miaka 20 alimpiga chini waziri. Leo ni mtu mzima Mnyika, leo ni mtu mzima. Alitakiwa awe waziri mkuu au awe mtu mkubwa. Akiwa na miaka 10 na kama mna taarifa nyewe, sijui 2005 sijui 2000 na ngapi, alimpiga chini waziri. Mpaka watu wanashangaa mtoto mdogo. Kwa sababu gani? Akili. Division 1 ya point 7 huko si Arusha huko. Kitoto kina akili, kimetoka tu chuoni kinagombea ubunge kikampiga waziri chini. Leo anaonekana kidampa tu pale mahakamani, Babu Tale anaonekana babu kubwa. Leo Nape anaonekana mkubwa. Akati Nape afiki IQ ya Mnyika hata sembe. Hiyo ndio nchi yetu sasa, inatengeneza mabumunda kwa ajili ya kulisi vitukuu na vitukuu na vitukuu. Hawataki watu wenye akili kwa sababu watakuja wautoe mfumo wa CCM. Watautoa mfumo wa kupeana ndugu kwa ndugu. Kwa sababu hakuna serikali, yote ni ndugu. Huyu Nape mnayemuona baba yake sisi tumemsoma, anaitwa Moses Mnawe. Makamba tumemsoma baba yake, leo mtoto huyu hapo. Kighoma Malima alikuwa ndio waziri wa elimu kipindi tunasoma, leo mtoto wake huyu hapo. Wakina Sokoine watoto wao wamo bungeni. Wasi Mwinyi ukoo mzima, Kikwete ukoo mzima. Alafu yenyewe mmekaa hapa msema eti unaogopa benki itatutia madeni. Are you serious kweli mnataka kuandamana because of benki? Wakati watu wameuliwa watu kibao hivi hapo tunaongelea benki kweli? Kama benki na thamani, kuna haja gani wasiweke katiba huru? Kama benki na thamani, kwa nini wasituwekee nani katiba mpya? Kuna thamani ya katiba mpya kuliko hiyo benki. Benki ina faida gani sisi wananchi? Inatuletea nini? Watuwekee katiba mpya, itazama benki yenye ya kisasa, mabenki ambayo yana ubora, mabenki ambayo hayatatoa siri za watu, mabenki. Sasa leo watu ukipeleka hela watu wanajua una shilingi ngapi. Benki gani? Benki wanaicontrol watu. Ukiweka tu hela unakuja kukamata umezipata wapi? Benki haina siri. Laini za simu hazina siri. Unachukua mke wa mtu leo, kesho unafatwa kwa sababu ya laini za simu. Simu hazina siri. Kwa sababu nchi ya kishirikina shirikina ni nchi ya kirushwa rushwa, kila kitu kimekaa kwenye mfumo. Hakuna hapa. Twendeni tukachukue nchi yetu kibabe. Kitakachokuta ni hicho hicho, ili mradi tusiathiri vya wenzetu ambao tunaandamana nao. Jamani, tusipige maduka ya watu, twende tudili na vitu vya kiserikali, mabenki, manini manini. Hivi hamuendi mkaangalia video za Nepal? Hivi hamuangalii video za Kimoroko? Nendeni mkajifunze basi kwa wenzetu, muangalie. Msipange mbinu zenu kichwani tu. Nendeni mkaangalie walianzaje, na angalieni wanaataki vitu gani, wanaataki mavyombo ya habari yanayokuwa yanawasema vibaya, wakina miradi yao wanaotutukana kila siku. Leo imeanguka treni. Angalia vichwa vya habari vya machawa.
SGR ya hama njia. Kudadadeki hama njia, mimi nikihama njia sina natembea vizuri. Hebu wewe hapa nani? Nani akihama njia? Ulishaona mtu akihama njia anapata madhara? Kinadharia, kisentesi. Ukihama njia utapata madhara? Ukihama njia upati madhara. Ina maana utaendelea kutembea, labda iwe na miba, utavaa viatu, utapita. Unapotuandikia SGR ya hama njia una maana gani? Andika kabisa treni la mwendokasi lapata ajali. Treni la mwendokasi lapata ajali. Ndio point. Lakini leo wanaogopa mpaka kuweka vile vichwa vya habari vikali, watakamatwa. Nchi gani inaogopa mpaka kutengeneza kichwa cha habari? Nchi gani?